Wasanii chipukizi Magharibi wamesema huenda wasinufaike pakubwa kupitia vipaji vyao iwapo Wakenya watashabikia zaidi wanamuziki wa kigeni. Kulingana na Volvoh, msanii wa nyimbo za Injili katika kaunti hii, inavunja moyo sana kuchezwa hewani kwa nyimbo za kigeni kwenye redio za nyumbani, huku nyimbo za wasanii wa hapa nchini zikipuuzwa au kuchezwa kwa uchache zaidi.
A local radio station inacheza ngoma maybe ya Wizkid, maybe ngoma ya Davido, all those big names from outside Kenya, unaona? But msanii, the local artist, anaweza enda hapo anaambia presenter, "Kindly play my song," and the song is awesome. Yani unaona msanii anajituma, anaweka pesa kwa quality video.
Amesema wasanii wa nyimbo za Injili mara nyingi wanapoitwa makanisani huwa hawalipwi hata nauli kwa kigezo cha kutumikia Mungu, hali inayowapa wakati mgumu kujikwamua kimaisha na hata kuziendeleza nyimbo zao. Hata hivyo, Volvoh amewapongeza wasanii wa Kenya kwa utunzi mzuri walionao, japo wengi wao hawajawahi kutambuliwa kitaifa kutokana na changamoto za hela za kuzirekodi nyimbo zao.
Kenyans have talent. These people have talent manze, unaweza enda unapata chini huku chini, tuko na talent mingi ambazo zimefukwa, yani no one is recognizing them.
Kukusifu ndiyo kazi tena paka mauko, ila siwezi kukukana nonono, yale umetenda ni mo.
Nikiwa Pokot Magharibi, mimi ni Moses Kiraise.